Wao Yanga wakatambulisha mchezaji Jafikiri ni juzi kabla na muda wote Yanga watatambulisha mshambuliaji na ikawa hivyo rasmi klabu ya Yanga akamtambulisha Andy Boyeli. Mshambuliaji huyu rasmi ni mwananchi. Andy Boyeli amejumuika na Prince Dube, Clementino kwenye idara ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Boyeli
Yeah, ni usajili
ashakuwa kinara magoli ligi ya Zambia.
yes, ni usajili mpya na ni moja kati ya nyota ambao wamepita kwenye maeneo mbalimbali barani Afrika kwenye mataifa tofauti akitumikia vilabu tofauti pia. Andy Boyeli anakuja kama striker, sawa, mshambuliaji ambaye kwa miaka ya hivi karibuni Yanga ni kama hilo eneo walikuwa wameliacha sana tangu waondoke Joseph Gede kwenye eneo hilo la namba 9. Nadhani Yanga msimu uliopita hawakuwa na namba 9 typical. Walikuwa wanamtumia Clement Mzize, walikuwa wanatumia Prince Dube ambao hawa wote ni wachezaji ambao sio fox kwenye box la timu pinzani, sio goal getter, sio wale ambao wanatulia kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini Andy Boyeli ni aina ya washambuliaji ambao wanaweza wakawa na msaada mkubwa kwa Yanga, na sifa yake kubwa Andy Boyeli ni finishing ambazo amekuwa akizifanya. Though kuna muda pia anatoka nje ya box kwa ajili ya kutafuta mipira, ana uwezo wa kushuti kutokea mbali. Tunakumbuka alivyokuwa Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Nakumbuka alicheza dhidi ya Simba, alifunga bao moja kutokea nje kidogo ya 18. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana uwezo mkubwa sana wa kuzifumania nyavu, na uwezo wake wa kiufundi mara nyingi maeneo mengi yuko vizuri kama mshambuliaji, na uwezo wa kumalizia finishing, hii ndio sifa yake kubwa ambayo anayo. Ana uwezo mzuri sana wa kumalizia nafasi kwa kutumia mguu wake wa kulia, lakini pia mipira ya kichwa. Kwa hiyo pia kwenye set pieces ni mchezaji ambaye atakwenda kuwasaidia Yanga kwenye kupata mabao, kwa sababu timu inapokuwa inapata hasa ukiitazama Yanga, yani ukiachilia mbali uwezo binafsi wa mpigaji kulenga langoni ndio ambao huwa unawapatia Yanga magoli kwenye set piece, hasa faulo. Lakini huyu sio tu kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga moja kwa moja kwenye nyavu za goli la timu pinzani, ana uwezo pia kupiga cross kwa kutumia hiyo foul, na Andy Boyeli ni mtumiaji mzuri wa mipira ya namna hiyo. Kona pia unaweza mkapiga kona, kwa sababu timu zetu hizi za Tanzania kona zinaweza zikawa 10 kwenye mechi moja, kusiwe na goli hata moja kwenye hizo kona, kwa sababu manake hatuna matumizi mazuri ya mipira ya kona ambayo ukitazama kwa mataifa ya wenzetu wa ukanda wa kaskazini kule, mataifa ya Kiarabu ya Afrika Kusini, linapokuja swala la kona unaona hata concentration yao wanakuwa very active kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri mipira ya namna hiyo, kwa sababu unaweza kwenda kukutana na timu ambayo itakuwa ni ngumu kuifungua kwenye open play. Kwa manake utalazimika kutumia mipira iliyokufa, mipira ya adhabu, kona, faulu ambazo mtazipata kwa ajili ya kupata mabao. What if yule ambaye mnamtegemea kwenye kupiga faulu za moja kwa moja, na Young Africans ameondoka Chama ambaye ni mzuri kwenye mipira hiyo, ameondoka Stephane Aziz Ki ambaye ni mzuri pia kwenye mipira ya faulu ya moja kwa moja. Sasa wanaye Israel Patrick Mwenda ambaye ni mpigaji mzuri, lakini kuna wakati unahitaji pia washambuliaji ama wamaliziaji, wachezaji ambao wanaweza wakafanya finishing nzuri kwenye mipira ya namna hii. Lakini pia ni mchezaji ambaye anasifika sana kwenye movement za hatari, kwenye kujiposition kwenye eneo la timu pinzani. Nguvu za mwili pia ni miongoni mwa silaha yake kubwa, na mwili wenye nguvu sana, na ni ngumu kugombania naye mpira alafu ukashinda. Yaani ni aina striker ambaye anaweza akachukua mpira akakaa nao. Nilikuwa nafuatilia uchambuzi mmoja wa kule nchini Zambia unaohusiana na huyu striker. Kuna wachambuzi kadhaa ambao wanamtaja kama ni mchezaji mzuri akiwa kwenye eneo la mwisho, lakini sio mchezaji ambaye wa kulink up, yani kupigiana pasi Yani ile nipe nikupe niombe mbele tu, yani hiyo
Achia twende ana.
hiyo yeye hana.
Huo ni mvisiaji.
Sawa, umeelewa? Yani ni mchezaji ambaye anapokuwa kwenye box anaweza tu kujiposition yeye, mpe mali ashambulie.
Tafutieni mali.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo mara nyingi nimeisikia kwa wachambuzi, lakini pia kwenye dribbling sio dribbler mzuri, sio mtu ambaye anaweza akakokota mali kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ndio maana tunaweza kusema kwamba kwa upande wake yeye Andy Boyeli ni mzuri anapokuwa kwenye box ya timu pinzani, na naamini kwa namna ambavyo Young Africans walivyo na wanavyocheza, inawezekana wakamtengenezea nafasi nyingi na akafunga sana, kwa sababu ya namna ambavyo anajua kulitazama lango na kuzifumania nyavu za timu pinzani.
Ndio.
Kwa hiyo this time nadhani Yanga wameweza kupata mtu ambaye anaweza kwenda kusaidia, lakini pia ndani ya dakika 90 work rate yake pia ni nzuri. Sawa bwana, eh? Kwa maana ya kasi ya kazi uwanjani, anajituma kutafuta nafasi, anakimbia kwa juhudi, lakini pia mara nyingi huwa ni mzuri kwenye kufanya pressing. Kwa aina ya kocha ambaye wamempata Romain Folz, ni kocha ambaye ni muumini wa kufanya pressing. Timu inapopoteza mpira, yule mshambuliaji wa juu kabisa ndio anayeanza kukabia kule kule. Kwa hiyo Andy Boyeli pia huo uwezo anao, kwa hiyo ataisaidia timu kwenye mchakato wa kufanya pressing na kuilazimisha timu pinzani kuachia mipira na wao kunufaika zaidi. Lakini pia ni mchezaji mwenye confidence, anajiamini, anapenda kuwa namba moja pale mbele, yani kiufupi anapenda kufunga. Sawa bana, eh? Anataka kufanana kwa mbali na Jonathan Sowah, sifa zao. Ni mchezaji ambaye ni yeye anataka yeye ashinde, yani anapenda kufunga, na hiyo sifa nadhani ni miongoni mwa sifa ambazo zinaweza kuwa ni silaha kwa hiyo kwa kiufupi ni kwamba ni box striker, ni mshambuliaji ambaye ndani ya box ni hatari kweli kweli, anaweza kujiposition, ana nguvu, ana uwezo wa kuzifumania nyavu kwa namna ambayo anaweza kucheza.
Mimi najaribu kumwangalia, ni mchezaji ambaye amesajiliwa katikati ya jina na jina. Ukiangalia Young Africans target ambayo ilikuwa usoni mwao ni Jonathan Sowah.
Yeah.
Ndio ambaye alikuwa target kwa wakati ule, kabla upepo kuvuma na kwenda tofauti na kile ambacho wengi walikitarajia. Tukashuhudia Yanga wakihusishwa na Andy Boyeli. Sasa Boyeli ukimwangalia sajili yake na Jonathan Sowah, Jonathan Sowah namba ni bora kuliko Andy Boyeli kwa maana kwenye namba.
Kwenye namba.
Na bahati mbaya sana anakuja kwenye ligi ambayo mara nyingi thamani ya mchezaji inatathminiwa kwa namba, na hapa ukimwangalia katika hili eneo inawezekana Yanga ameangalia uzoefu zaidi wa Andy Boyeli na jinsi gani ambavyo anaweza kwenda kuisaidia timu, licha ya kwamba namba za Andy Boyeli hazipo katika mazingira mazuri. Ukiangalia kwenye huo msimu, tunazungumzia kwenye goli 6 ambazo amefunga kwenye msimu, kitu ambacho inawezekana uka muhandalate kati ya kwake na Jonathan Sowah. Yaani kwa nini Yanga walienda kumchukua Andy Boyeli na kumchukua Jonathan Sowah ambaye namba zake ni nzuri kuliko Andy Boyeli, lakini anakuja kwenye timu ambayo imeamini kwamba yeye ana kitu extra kuliko Jonathan Sowah. Ni jukumu la kwake sasa kuja kuprove kwamba yuko pale kwa ajili ya kuja kuonesha kile ambacho wanayanga na uongozi wa klabu ya Yanga uliamini kupitia yeye. Wapo wachezaji ambao walikuja akiwa na namba kubwa, mwisho wa siku hawakufanya makubwa katika ardhi hii. Wapo wachezaji ambao walikuja akiwa na namba ndogo, lakini baada ya pale aliacha historia. Hata wakati anakuja Kalala Mayele hakuwa na namba kubwa, lakini still aliondoka kama shujaa katika ligi ya kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, Muba amemuelezea kwa maana ubora wake, madhaifu yake, wapi ambapo ni bora na wapi ambapo ni hatari zaidi, lakini mwisho wa siku anapaswa kwenda kuhakikisha kwamba anafanya kazi kubwa ambayo wananchi wameiona kwake yeye. Tofauti na hapo, sioni kama Yanga wataendelea kwenye msimu mzima, kwa sababu amekuwa na kawaida robo ya kwanza ana mshambuliaji huyu, robo ya pili ana mshambuliaji mwingine.
Kama waoni matokeo.
Yes, kama haoni matokeo manake ni rahisi kulamba kichwa.
Maoni yako na mtazamo juu ya sajili hizi zinazoendelea.